Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetrend sana siku hii ya leo mapema kabisa asubuhi. Hii ni kutokana na video ambazo zimemuonyesha mrembo ambaye ni mpenzi wa Harmonize. Tunamfahamu huyu hapa si mwingine bali ni Posh Queen. Bwana Poshy ameonekana akiwa yupo nje kidogo ya nchi na sio kawaida yake. Tunafahamu kabisa kwamba ni Poshy kuwa nje ya nchi peke yake sio kitu cha kawaida, kwa sababu mara nyingi sana huaga tunamuona Poshy akiwa yuko pamoja na Harmonize, kwa sababu tokea walivyokuaga kwenye mahusiano huaga wanasafiri pamoja na most of the time huwa tunawaona wakiwa na hangout pamoja, jambo ambalo kidogo leo limetufanya kidogo tushangae kumuona Poshy akiwa yupo nje maeneo ya Ufaransa huko. Bwana ameonekana yuko Paris, Ufaransa, na huko haijajulikana exactly kwamba ameenda kufanya nini, kama ni business, ni vacation au ni nini, au kuna issue ambayo ameenda kuifanya chapu. Lakini jambo ambalo tumelishuhudia ni kwamba tumemwona Poshy akiwa huko Ufaransa, lakini alikuwa yuko mwenyewe, kitu ambacho wabongo huko wameanza kujiuliza kwamba bwana imekuwaje tena Poshy ameonekana yuko France, Paris, lakini Harmonize yuko Tanzania. Umeona bwana, kwa hiyo kuna rumors na kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo baada ya kuonekana Poshy yuko huko Ufaransa peke yake. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana huyu Poshy kamwaga kweli Harmonize? Alafu akaendelea hapa kusema kwamba majibu tutayapata tu hata kama yatachelewa. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo watu wameanza kujiuliza kwamba bwana imekuwaje Poshy amesafiri peke yake, kwa sababu hawa ni wapenzi na mara nyingi huwaga wana hang out pamoja. Sasa kuonekana kwa Poshy akiwa yuko Ufaransa peke yake bwana, watu wameanza kuuliza kwamba sababu ni nini. Kwa hiyo kuna hizi rumors ambazo zimeanza kuonyesha kama vile kwa namna moja au nyingine huenda wawili hawa wakawa wameachana. Unaelewa eh? Kwa sababu sio kawaida yao kumuona kila mtu akiwa yuko mwenyewe. Kwa hiyo Poshy bwana amepiga picha nyingi akiwa yuko huko Paris, Ufaransa, na tumejua kwamba ni Paris kwa sababu unajua Paris bwana inajulikana. Kwa mfano kama New York tunajua kabisa kwamba huaga kuna ile Statue of Liberty, lakini ukimwona mtu yupo Hollywood unajua kabisa pale ni Marekani, eneo linaitwa Los Angeles, California. Lakini pia vile vile ukiona hii Eiffel Tower, huu mnara huu hapo, moja kwa moja unajua kabisa kwamba hapo ni Paris Ufaransa. Lakini pia ukiona lile Burj Khalifa, ile Burj Khalifa unajua kabisa kwamba pale bwana ni Dubai. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mji huaga una nembo fulani hivi ambazo zinatutambulisha kwamba hapa ni sehemu fulani, kama ule mnara ule wa askari pale Posta jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na this time bwana kumuona Poshy akiwa yupo katika mnara huo bwana, tukawa tumeelewa kabisa kwamba yuko Paris, France, na huku Harmonize yuko mwenyewe, kitu ambacho kimetufanya tuamini kwamba huenda wawili hawa hawako pamoja. Na pia hata video zake pia zinajionyesha hivyo, kwa sababu kuna video nyingine hapa Poshy ameiposti, ameandika kabisa akiwa katika mnara huo wa Eiffel Tower, alafu akaandika hapa hello from Paris, akiwa anamaanisha kwamba bwana anawasalimu akiwa anatokea huko Paris. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa ukiachana hayo yote bwana, kitu kingine ambacho tumekuja kunotice ni kwamba kuna page nyingine tena hapa imekuja kuzungumzia the same thing kuhusiana na swala hilo. Lakini kwa sasa hivi hapa bwana tumeangalia page ya Poshy, tumeangalia watu ambao wamewafollow, tumeona kwamba Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao Poshy amewafollow. Umeona, kwa hiyo kila mtu bado amemfollow mwenzie. Kwa Harmonize bado amemfollow Poshy na Poshy naye pia amemfollow Harmonize, kitu ambacho bado hiki ndo kitu pekee ambacho kinatupa matumaini kwamba huenda wawili hawa bwana hawajatengana. Lakini vitu vingine ukivifuatilia kwa karibu vinaonekana kwamba inaonyesha kwamba huenda hawa wawili bwana wakawa kidogo kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa mfano hapo kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba Posh Queen yuko zake Paris, alafu akasema kwamba sijui kaenda kufanya nini au ndio anavyosemaga kwamba mambo yake ya kibiashara, Harmonize yuko wapi? Umeona bwana, hicho ni kitu kingine ambacho kimekuja kupostiwa huku na wadau wamekuwa wakijiuliza. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine tena, kuna page nyingine tena wamekuja wameandika the same thing kwamba bwana Poshy yuko Paris, Harmonize yuko wapi? Hayo ni maswali ambayo wadau wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara. Umeona bwana. Kwa hapa kuna mtu hapa anaitwa Munira Ahmedi anasema kwamba mwanamke achungwi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment yake hapa amesema kwamba Benvenuta Epaji Poshy. Huyu sijui alikuwa anamaanisha nini. Huenda Akawa ameandika Kifaransa ambacho kwa mtu anayeelewa Kifaransa labda anaweza akatutafsiria, lakini kuna bidada hapa mtu wa fashion amekuja kuandika hiyo comment. Okay, haya, ukiachana na hilo pia vile vile kuna page kama nilivyokuambia kwamba ni page nyingi sana zimezungumzia hii issue. Bwana, kuna page nyingine tena hapa wameandika the same thing, wameandika tena kwamba POSHY yuko peke yake Paris, HARMONIZE yuko Dar es Salaam. Je, unahisi kwamba wawili hawa kwa nini hawajaenda huko pamoja? Umeona, kwa hiyo kila posti ambayo POSHY anaiweka watu wanakuja kuuliza kwamba HARMONIZE yuko wapi, HARMONIZE yuko wapi. Kwa mfano kuna watu pia hapa vile vile wamekuja kuweka maoni yao baada ya posti hizi kusambaa. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana huyu ameenda kuipeleka Sensema kimataifa, kwa hiyo tulieni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana kumekucha. Kwa mtu akasema bwana hivi Komasava yupo kweli? Hebu tu mtrack au tuache. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiangalia katika page ya POSHY mwenyewe, the way ambavyo alivyoripoti kuhusiana na hii issue ya yeye kuwepo huko Paris, ni kwamba HARMONIZE mwenyewe baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa mengi, umeona, kutokana na rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba bwana POSHY imekuwaje ameenda Paris peke yake, HARMONIZE mbona kama vile kwa namna moja au nyingine hajaenda na POSHY Paris. Kwa hiyo hapa Konde ameamua kwenda kucomment katika page za POSHY ili kuonyesha kwamba hali ni shwari kati yao, hakuna lolote lile baya ambalo linaendelea kama vile watu wanavyodhania kwamba huenda POSHY na Konde wamegombana kwa namna moja au nyingine. So hapa katika page ya POSHY HARMONIZE amekuja kucomment, ameandika kwamba enjoy. Umeona, yani HARMONIZE amekuja kumtakia kila laheri POSHY au anamtakia mema POSHY, akaandika enjoy, na POSHY akaja aka reply comment ya HARMONIZE, akamtag pale HARMONIZE, thank you for taking care of me, alafu akamalizia neno daddy na makopa kopa kuonyesha kwamba hawa wawili bwana mapenzi yao bado yapo, mambo bado ni shwari. Lakini pia vile vile HARMONIZE akaja aka replay tena katika comment hapo katika hiyo post ya POSHY Queen akaandika kwamba Mama Konde. Kwa hiyo mpaka hapo inaonyesha kwamba wawili hawa bwana bado wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanadhania kwamba huenda HARMONIZE na POSHY Queen bwana wamegombana, basi mpaka sasa hivi nadhani watakuwa wameshaanza kuelewa kwamba hakuna chochote kibaya kati yao ambacho kinaendelea. Labda ukadhania kwamba hawa wawili bwana watakuwa labda wameachana au wametengana au kila mtu ameshika njia yake, lakini kumbe mambo hayako hivyo. Kwa mujibu wa HARMONIZE ameshawatoa watu wasiwasi baada ya kwenda ku comment katika page ya POSHY Queen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau, nataka nikupe nafasi hii, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.